And Goonism has no tribe. Tunaelewana? Goonism hana kabila. Goonism ni goonism. How do we deal with a goonism? And whatever we are trying to discuss here, we want to find a solution for the whole country. Not because I'm a Luhya, I'm a Kalenjin, I'm a Kikuyu. No. Safety ni tunajaribu kuangalia solution ambayo italeta amani Kenya. Si ni ukweli? Whereby, number one, tumeongea hapa kuhusu mambo la, nimesikia wenzangu wakiongea kuhusu mambo la jobless, ukosefu wa kazi, na ndio tunasema Mr. President ameleta projects kadha wa kadha. Ya kwanza ikiwa affordable housing. Affordable housing ikiwa pale mahali ambapo iko ina create opportunities to the youth. Number two, mambo ya Mr. Speaker, protect me, Mr. Speaker.
Order, order, order.
Protect me, Mr. Speaker. And I want to tell my fellow senators, whenever we are debating here, let us try to take whatever discussion we are trying to take seriously, because I hope all of us who are here are parents. If you are in that parental gap, please, this is your time to listen and think about the future of you and your son or your daughter. Ni ukweli, mambo ya usalama wa Kenya sio mambo na kabila, sio mambo ya kusema ya kwamba nani hafai. This is a collective responsibility. It is a collective responsibility being a Kenyan. Ukiona mtu ambaye anafanya kitu ambaye haifai, being a Kenyan, you should, lazima useme ni mbaya. Si ni ukweli? Kitu mbaya ni mbaya. We will never support whatever is wrong. And that is why Mr. President gave an order the other day. If you are a goon, we are going to face you by the head. Hivi macho kwa macho. Akasema ya kwamba akapeana akaambia Mr. Murkomen, who is the CS for Interior. Mr. Murkomen, nyorosha hawa watu. Walionekana. And let me tell you, if you have never known who is the president kwa nchi yoyote, president is the first person kuwa mbele in case of anything. President akitoa kitu inaitwa amri, upende usipende, uwe ulimpigia kura, uwe hukupigia yeye kura, akitoa amri utabidi utii, na usipotii itafanyika venye itafanyika. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
We want Mr. President to give an order. Mr. President to give an order for the, tunataka tumalizane na goon once and for all.
Order.
Once and for all. Through the Minister of Interior, Mr. Murkomen. And the
My brother, what is burning you? Ongelea tu hapo. Naona sasa. Yes.
Kumekuwa na Jing'orore
Ah, order, order.
yote imeundwa na serikali. Wakati Kibaki alikuja akamaliza Mungiki. Wacha nikwambie kitu kingine nikukosoe. Unapotumiwa na serikali, wakati hiyo serikali itatoka, wewe kijana wenye ulitumika na serikali ukapewa shilingi 500, jina lako linajulikana. Kwa hivyo huyu mwanasiasa aliyekupea pesa, wakati ataona kesi itakuwa ngumu, ataumizwa, wewe hutapatikana. Hawa vijana wa Jing'orore Mungiki wameuliwa sababu ya kujua ushahidi wote wako nao na wenye kuwapea pesa wako nao. Kwa hivyo vijana wetu ndio wanauliwa. Muache kutudanganya ati serikali itumike kwa ugunzi. No, mimi nimeishi kwa hii Kenya, najua mzuri sana. Serikali inatumika 100%.
Thank you.
Acha jibu.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you for my fellow senator. Umeongea mzuri sana senator mwenzangu. And this is how the house should be. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. The issue is goonism. Goonism. How do we go about goonism? Kumalizana na goonism once and for all. Mimi ile kitu ambayo nasema hivi, usalama inaanza na sisi wenyewe. Ukijua ya kwamba una associate na watu ambao hawafai, we as the government, we are giving them notice. We are coming for you. Thank you.